Leo ni Jumapili ya Januari 19, 2020. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV, na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Mamia ya wanajamii, viongozi wa dini, vyama vya siasa na serikali visiwani Zanzibar wamejumuika katika kuusindikiza mwili wa msanii nguli wa muziki wa taarabu asilia na dumbaki Makame Faki Makame aliyefariki dunia kutokana na vidonda vya tumbo. Taarifa yake Khalid Jumanne kutoka Zanzibar, hapa inasomwa na Ntibashima Edward.
Ni Makame Faki enza uhai wake akiwa jukwani akiimba wimbo wake pendwa kabisa kwa mazoea yana tabu. Marehemu Makame aliyefariki alfajiri ya kuamkia Januari 18 katika hospitali ya Global Vision Zanzibar amezikwa leo nyumbani kwao Gamba, nyumba ya nyasi. Hisia na mionekano waliohudhuria mazishi haya yamebeba maana ya jinsi marehemu alivyokuwa karibu na watu.
Makame Faki ni mtunzi mzuri, ni mwimbaji mzuri, ni mtu msikivu, mtu wa maskhara na ni mtu wa watu, na atakumbukwa maisha kwa kuwa ni mtu wa watu, msanii mkubwa, mtu mwenye heshima na kuheshimu kazi yake na kuheshimu wenziwe.
Pengo ni kubwa kidogo, kwa sababu mzee Makame Faki kwanza alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hivyo kama serikali sisi tunachukua juhudi mbalimbali za kuwa na wasanii hawa na kuhakikisha kwamba tunawaenzi, tusiwatumie tu, lakini na kuwaenzi tunawaenzi, na wenyewe wanatambua hilo, na ndio maana familia zao zinatupokea.
Na watoto wa marehemu Faki wakaeleza namna baba yao alivyokuwa enza uhai wake.
Mzee sanaa kwake ni kipaji kama ulivyosema tulivyokuambia mwanzo, lakini sio kama kapiga hatua kwa sababu ya sanaa mpaka sasa hivi hamna kitu kama hicho, ila ndio kila mmoja anafanya jitihada zake kujiinua kimaisha na kumsaidia mzee.
Alikuwa kwa mimi ninavyozungumza ni mtu mzuri tu, hachagui mtu, kila mtu wake, hana roho dhaifu, yani ni mzuri tu kwa mimi mwenyewe ninavyomuona. Tena sijui watu mbali, lakini kwa mimi mwenyewe namuona ni mzuri tu.
Mara ya mwisho marehemu Makame Faki alionekana jukwani Januari 12, siku ya Mapinduzi, asubuhi katika uwanja wa Amani na usiku katika ukumbi wa Idris Abdulwakil akitumbuiza sherehe za Mapinduzi ambazo Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa mgeni rasmi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin.
Naam, baadhi ya kina mama wa Kiteto huko mkoani Manyara wameiomba huduma ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma katika hospitali ya wilaya ya Kiteto iwe endelevu ili kupunguza msongamano wa wagonjwa. Taarifa kutoka Kiteto hapa inasomwa studioni na Asia Matona.
Kiteto ni moja ya wilaya tano za mkoa wa Manyara ambapo awali ilikuwa na misitu mingi na hivyo kuwa na mvua za uhakika. Kutokana na ongezeko la watu na shughuli za binadamu kama ukataji mkaa, eneo hilo sasa linakaribia kuwa jangwa na hivyo kukabiliwa na magonjwa mengi ya kibinadamu. Ili kukabiliana na hali hiyo, hospitali ya Benjamin Mkapa ya Dodoma inapeleka kliniki maalum yenye madaktari bingwa wa figo, moyo, mfumo wa mkojo na upasuaji.
Kwa hiyo lengo hasa la hii safari ni kuona wananchi wenye shida mbalimbali ili kuwahudumia na kuwashauri inavyopaswa, na tumetoa hii huduma kwa ufasaha kabisa. Lakini kuna baadhi ya wagonjwa ambao tumeona wanahitaji huduma za kibingwa. Kwa hiyo tumewashauri kwamba wafanye utaratibu wa kuja kuonana na madaktari bingwa katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa ili waweze kuchunguzwa kwa undani na kuweza kutatua malazi walionao.
Tujenge ushirikiano, partnership hii kwa ukaribu, sio kwa haya magonjwa haya tu na mengine ya magonjwa kina mama, internal medicine, pediatric. Tutaomba tena ma specialist waendelee kuja. Kwanza moja, wanasaidia raia wa Kiteto, wananchi wetu wapate huduma za karibu za kibingwa. Pili, Wanatusaidia kupandisha pato la hospitali ili tuweze kujiendesha wenyewe.
Madaktari hao bingwa wamewahudumia bure jumla ya wagonjwa 276, kati yao wa moyo 71, figo 78, wenye magonjwa ya tumbo 127 na tezi dume 5.
Yangu mwanzoni kabisa ugonjwa niliokuwa nao, hii ugonjwa la nini, tezi dume, imenisumbua sana. Nimeweza kwenda Dodoma kwa muda wa miezi 9 mbele ya safari, kwa natumia vidonge kama 60 kila mwezi.
Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya kina mama waliopata huduma kutoka kwa madaktari hao bingwa.
Kwa wamama kama sisi tuna shida za matumbo, lakini kama hivyo unaweza ukaenda mahali wengine wanatumia hata mizizi, lakini kutokana na madaktari waliokuja kwa utaalamu wao tunapowaeleza, kwa kweli wanatusaidia, tunashukuru kwa hilo.
Wanatuijia mara kwa mara, kwa sababu hapa huduma zetu ni chache. Zinapatikana lakini nyingi sio kama hizi za sasa hivi.
Serikali ya Oman imeihakikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa miradi yote ya maendeleo iliyoahidiwa na Oman chini ya uongozi wa Sultan Qaboos bin Said Al Said itatekelezwa licha ya kufariki kwa kiongozi huyo wa taifa. Asia Matona anakuja na taarifa kamili.
Ikiwa imepita takriban siku 8 tangu kufariki kwa Sultan Qaboos bin Said Al Saidi wa Oman aliyekuwa mtawala wa muda mrefu katika nchi za Kiarabu, serikali ya Tanzania imetuma ujumbe maalum ili kufikisha salamu za pole. Ujumbe huo wa Rais Dr. John Pombe Magufuli umewasilishwa kwa niaba yake kwa serikali ya Oman na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi na kupokelewa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Oman Yusuf bin Alawi. Baada ya kuwasilisha ujumbe huo, Profesa Kabudi akabainisha hali ya kimahusiano baina nchi hizo.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Oman Yusuf bin Alawi ametuhakikishia kwamba mambo yale yote ambayo Sultan Qaboos bin Said alikuwa ameahidi kuisaidia Tanzania, ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa visima zaidi ya 150 katika shule mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu katika mji wa Dodoma, na pia aliwaagiza watafute mradi wowote mkubwa utakaojengwa katika jiji jipya la Dodoma ili kudhihirisha uhusiano mwema kati ya Oman na Tanzania, na pia miradi mingine ya ujenzi wa shule ya Istiqama huko Tanzania. Miradi hiyo yote itatekelezwa na tayari bajeti imekwisha andaliwa kwa ajili ya shughuli hizo.
Sultan Qaboos wakati wa uhai wake alifanya mageuzi makubwa nchini Oman, taifa ambalo wakati akichukua madaraka lilikuwa na shule tatu pekee na sheria kandamizi zilizopiga marufuku nishati ya umeme, redio, miwani na hata matumizi ya miamvuli.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna MGHWIRA ameeleza kustushwa na kundi kubwa la watu wanaojitokeza kuomba umiliki wa silaha wakiwemo viongozi wa dini. Mwanahabari wetu Dickson Busagaga ametuandalia taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Jumapili iliyobeba ujumbe wa umoja, makanisa yaliyo chini ya Jumuiya ya Kikristo CCT, waumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT wilaya ya Siha wanakutana katika usharika wa Fuka, huku mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna MGHWIRA akihudhuria ibada hiyo.
Napata shaka sana kama kanisa linatuimarisha katika imani na katika mwenendo ili tuishi na watu tukitembea. Unajua ukiwa na imani hata ukipita barabarani mtu anahisi huyu ni mtu wa imani huyo. Maana maisha ya huku duniani sisi binadamu tunaogopana sisi kuliko tunavyoogopa Mungu. Tunaogopana sisi kuliko tunavyoogopa wanyama. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa napata maombi ya silaha.
Katika ibada alizoshiriki kwa makanisa mawili tofauti, Dr. MGHWIRA pia amezungumzia namna ambavyo jumuiya zinavyowatenga baadhi ya waumini pamoja na misamaha inayotolewa katika makanisa kwa upande mmoja pekee.
Umoja umekuwa ni nini? Tatizo. Au nyewe washarika mnasemaje? Maana mimi napenda usharika wa kushirikishana. Yaani hapa hakuna mtu anajua ukweli wote peke yake. Wakati mwingine ukweli tunaujua kutokana na kuulizana na kujibizana.
Mtazamo wa baadhi ya waumini ambao wamehudhuria ibada hiyo.
Nafikiri amekumbusha, nizungumze kwamba amekumbusha hiyo, ameona kwamba ni dira, amezungumzia dira ya sasa na nyakati. Kwa hiyo katika maono yake hayo, mimi bado nachukua kwamba ni kufundisha, ametukumbusha wajibu wa kanisa. Inawezekana kweli alichokishauri tukikifuata kinaweza kikafanya tuendelee kuwa na umoja katika kanisa.
Kwa hiyo itakiwa adhabu kama adhabu wapewe wote wawili, na hata kama kurudishwa kundini warudishwe, maanake vile kijana bado ameshatenda dhambi, hata yeye ameshatenda dhambi, na kama ni kundini tayari kishatolewa. Yule binti amepata ujauzito kwa yeye anaonekana sasa kwa macho.
Baada ya taarifa hiyo, tuangalie jicho lake Mwewe limeona nini leo.
Wahusika Mwewe alipoonyeshea juu ya kilichokuwa kinaendelea nyuma ya jengo hili la afisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mjini Magharibi huko Unguja, alijua tu kwamba hamtavaa miwani ya mbao. Ndiyo, kwa hadhi ambayo jengo hili linayo, na ukiliangalia kwa mbele tu alafu mtu akakupeleka kwa nyuma, Mwewe akaona hapana, lazima wahusika wafanye jambo, kwani badala ya eneo hili kutumika kama maliwato, wahusika mkaligeuza dampo la takataka na bwawa la kuhifadhia maji taka yanayotiririka kutoka ndani ya vyoo hivi. Kilichomleta Mwewe tena hapa katika afisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Magharibi ni wa kuwashukuru wahusika kwa juhudi kidogo mlizozichukua kwa kusafisha eneo hili. Sasa hakuna tena hatari ya mazalia ya mbu wala yale majitaka yaliyokuwa yakizagaazagaa hapa bila mpango wowote. Ndio maana Mwewe amesema nyie ni wasikivu. Anachowaomba Mwewe, jamani, mambo madogo madogo kama haya yasije yakaondolea sifa zenu mlizozijengea kwa muda mrefu. Hivyo mkiona uchafu shikeni jembe, suluhu, fagio na hata reki mkafanya usafi, sio hadi muambiwe. Na hivyo ndivyo chama kinavyowataka bwana. Kutoka afisi ya jengo la Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Magharibi huko mjini Unguja, Mwewe anasema asante, asanteni sana wahusika. Alafu Mwewe huyo anaruka zake Mwewe.
Baada ya jicho hilo la Mwewe, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.